Majanga. Oh.
Mzee wa bia, mzee wa B, mzee wa B, jana mmefungwa goli 1-0 dhidi ya Petro Atletico.
B.
Pengine mchezo huu unaathiri nini kuelekea hatua nyingine?
Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu, siku ya jana imepita salama salimini. Mchezo wa jana Simba kufungwa na Petro ulikuwa ni mchezo mmoja wa nani sana wa huzuni. Kwa nini tunazungumza wa huzuni? Kwa sababu wana Simba hatukuzoea vitu vile. Wana Simba tumezoea kwamba uwanja wa Mkapa ni tanuri la moto, kila mmoja anaweza akalifanyaje akaliona ile tanuri la moto, lakini Petro amekuja amekuja kutu price kwamba tunasema katika mashindano ya klabu bingwa kuna timu inaitwa surprise package, ambayo surprise package siku zote inaweza ikawatoa wale wakubwa au wakaingia, lakini kwa matokeo ya jana sasa tulichokipata kwamba wana Simba pamoja na viongozi na timu kwamba ni vitu vifuatavyo. Mchezo wa mpira ni mchezo wa kikatili. Kwa hiyo tunazungumza mchezo wa kikatili, inaweza ikawa timu bora ikakosa matokeo. Kwa nini inakuwa mchezo wa kikatili? Kwamba nyinyi mnavyojiandaa alafu ukatokea ukatili. Tunaona jana kila section Petro tuliwakamata, lakini sisi tukakosa nafasi ya nini? Nafasi ya goli tu kuingia. Kwa hiyo wana Simba tunatakiwa tukae pamoja kwamba jana imeshapita, tuangalie nini? Tuangalie inayokuja, kwa sababu hata tukiongea mara 100, hata tukilaumu mara 10,000 bado haisaidii kitu chochote. Matokeo yatasoma Petro 1 Simba bila. Ila kinachoangaliwa hapa ni malengo kwamba tunatakiwa twende wapi? Tunatakiwa twende robo finali. Je, njia za kwenda robo finali zipo vipi? Kuna njia almost 3 mpaka 4. Tunapozungumza 3, njia ya kwanza ni ya kukusanya pointi zote nyumbani kwako. Njia ya pili, unapozikosa zile za nyumbani kwako, basi nenda kazifanyia replacement. Je, replacement unaenda kufanya sehemu gani? Unaenda kufanya katika timu ambazo naziona utaweza kuzifanyia vitu hivyo. Katika kundi letu la Simba tunaona kuna Mali, kuna Experience Tunis, kuna wale wa Angola na sisi Simba wenyewe. Mechi tatu za hapa tumeshacheza mechi moja, zimebakia mechi mbili. Tunatoka mechi mbili, na uzuri ninavyoona kwamba mechi mbili mfululizo ndio tunatoka, kwa sababu tukienda Mali tunaenda tena, tukienda Mali tunarudi hapa na Experience Tunis. Tukirudi na Experience Tunis tunamaliza naye Mali nani Tunisia Experience, alafu mechi ya mwisho tunakuja kumaliza na hawa Mali. Kwa hiyo hii inatuonyesha tunamaliza na hawa Mali. Hii inatuonyesha vipi? Nafasi bado tunazo. Tuache sana kulaumu. Lawama siku zote haijengi. Lawama inafanyaje? Inabomoa. Na wahenga walizungumza, usiongee ukiwa na hasira na wala usitoe zawadi ukiwa na furaha sana. Kwa sababu gani? Hivi vitu viwili vinaweza vikakuharibia. Ina maana jana ile punishment tuliyoipata pale pale, ukienda kuongea utaongea vitu ambavyo havieleweki, yani havistahili. Kwa nini? Kila mmoja na taaluma yake. Alafu Simba tumejiwekea kuto kuingiliana position. Mechi ya jana huwezi kumtuona Mangungu moja kwa moja akaenda kutoa lawama kwa benchi la ufundi, kwa sababu yeye ana section yake ya uongozi, anatakiwa akamilishe pati yake. Akishakamilisha pati yake, uongozi benchi la ufundi lile wana pati yao, wakamilishe pati yao, na sisi kama mashabiki tuna pati yetu. Pati yetu ni ipi? Pati yetu kwanza ni kwenda kuingia kujaza uwanja na kwenda kushangilia na kwenda kuzomea, na pati nyingine maini ni kuibrand timu yetu, ili tukio tukulianza sisi, ili tukio walianza wao upande wa pili, lakini walilipigania kwa nguvu, watu wote wakaona ni sawa sawa. Msimu uliopita tu hapa, mechi ya kwanza Al Hilal anacheza na Yanga, Yanga anafungwa, lakini walitumia nguvu kubwa sana, wakasema sisi tutafanyaje? Tutaenda. Nyuma yake Al Hilal hao katika playoff tu anamtoa Yanga, Yanga anaangukia shirikisho, lakini wenzetu walipigania wakaona sisi mashabiki wa Simba nani katuroga? Tunauliza nani katuroga? Haya mambo yako hivyo. Kwenye kuelekea robo finali, lazima Simba hajawahi kuingia robo finali nyepesi hata siku moja. Zote unazoziona Simba robo finali alizoingia, aliingia kwa jasho na damu. Tulipigwa tano, tukapigwa tano, tukatolewa kabisa midomoni mwa watu kwamba sisi hatufai, hatuingii robo finali, kundi gumu. Mwisho wa siku AS Vita ametoka yeye. Haya unaoyaona, Wydad aliongoza kama hivi alivyoongoza Yanga. Mechi ya kwanza kashinda, mechi ya pili kashinda, mechi ya tatu katoa sare, mechi ya nne kashinda, pointi zake 10 zile pale Wydad. Lakini na sisi Simba tulianza hivi hivi, tulitoa sare, tukashinda, tukakutana pointi 10. Wydad na Simba wote tuna pointi 10. Lakini kilichokuja Onana alionyesha kitu hapa. Tukatia mbili, tukafanyaje? Tukapita sisi wenye pointi 10 ambao tulianza na sare. Walioshinda vizuri wakaenda wakaondoka kabisa.
Kwa hiyo tunachokizungumza sisi kwamba kuanza upole upole nacho ni kitu, kwa sababu katika masuala ya haraka haraka hayafai, ila angalizo lazima lifanyaje litokee. Tusipende sana kufanyaje kukopi na kupaste. Mpira sasa hivi umebadilika.
Jana mmekopi nini?
Jana kilichotupeleka ni atoki mtu kwa Mkapa. Ina maana hata wachezaji wakajua hapa kwa Mkapa atoki mtu, lakini kilichotokea ni vice versa. Kuna siku nzuri, kuna siku mbaya kazini. Tumeona uzuri wa jana, tumetengeneza nafasi. Ingekuwa ile mechi imeisha without to creative position, si tungefanyaje? Tungekuwa tumeona, lakini tumetengeneza nafasi, tumepata nafasi, ila kutumia nafasi ndio hatukuweza. Kwa hiyo moja kwa moja, hata mimi unaniona hapa, kuna siku familia yangu nikiamka tu asubuhi, watu wanapiga mtindi, watu wanapiga maziwa, watu wanapiga biriani, lakini kuna siku watu wanakula dagaa. Kwa hiyo hiyo siku sio kwamba nani. Sasa wana Simba tunatakiwa tubadilike. Tubadilike vipi? Tusiende na motion hii yote ni kwa sababu Zanzibar kulipatikana matokeo, lakini light Zanzibar kusingepatikana matokeo tungeonekana tuko sawa tu. Sasa hapa sisi tunafanyaje? Tunasukumwa na upande wa pili. Tusiishi kiivo, tuishi kwa matamanio yetu. Tumeipenda kwenye ziki, tutaipenda kwenye raha na tutakuwa nayo kwenye shida. Sisi ndo wana Simba bwana.
Jana ni mbinu ziliwashinda ama mchezaji mmoja mmoja, ile zile nafasi ambazo zilikuwa zinapatikana na wakashindwa kutia wavu hata goli moja?
Mechi ya jana ni makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndio yaliyotuathiri. Hatukuathiriwa na mbinu ya kocha, kwa sababu kocha mbinu yake ilishamalizika na alionyesha, na kweli kafanya hivyo kwamba hawa Petro lazima niwapeleke spidi. Je, wachezaji wa spidi ni nao? Katika wachezaji wetu wa Simba tunaiona spidi ya Abraham. Katika wachezaji wetu wa Simba tunaiona spidi ya Mpanzu. Katika wachezaji wetu wa Simba tunaiona spidi ya Budo. Kwa hiyo wale watatu kweli tukawaweka pale mbele. Angalia Simba wakati hao watatu ndio wanakaa pale mbele, alafu walinzi hao watatu tunao mpiga pasi ambaye Afrika nzima hayupo, Kante, kwamba jana alionekana kila akishika inafika. Tunaye mlinzi wa namba 6 ambaye amecheza pale Kamara, alafu tunaye Maema, hao akawa watatu wa nyuma kuwalinda hao watatu hao. Ndio maana kipindi cha kwanza ulichokiangalia mabeki wa Petro walikuwa wanapata tabu. Kwa nini wanapata tabu? Kila mara Simba tuko pale na tukatengeneza zile nafasi. Kwa hiyo kosa la mchezaji mmoja, na sio kosa la mchezaji mmoja, goli limetokea kutokana na ubinadamu wa refari. Hatuwezi kujua labda distance ya refari aliyokuwepo na position ambayo tukio limeanzia, kwa sababu alichezewa faulu mchezaji wetu, ilitakiwa pale refa apige filimbi iwe nini, iwe faulu, lakini definition ya refari kwamba faulu imechezwa faa na goli la Simba. Kwa hiyo kwa akili yake akaona pale hamna madhara yoyote. Mchezaji akachukua akatumia principles za mpira, nikidribble nao mpira nitachukua dakika nyingi kufika eneo la mpinzani, lakini nikithrow mpira, nikiurusha mpira, mpira una spidi kuliko mimi. Atoa jicho, akapiga pasi, aliyepokea akachukua, akapiga, ikatokea reflection, kwa sababu golikipa wetu alikuwa kashafanyaje, kasha timing, reflection ya beki imeenda pembezoni, inakuwa goli. Huwezi kumlaumu beki, huwezi kumlaumu golikipa, kwa sababu ukiangalia kazi aliyofanya jana beki wetu ile nani Russian, hakuna beki yoyote katika mashindano ya CAF tokea raundi ya kwanza ianze aliyewahi kufanya zaidi yake yeye. Kwa hiyo all of all, ndio maana tunaambiwaje, tusipende sana kuwalaumu wachezaji wetu. Hawa ndio walitufanya sisi tunazivaa hizi jezi tunafaulu, na hawa ndio walitufanya sisi tuwe hapa. Kosa la mtu binafsi ndio jana limetuathiri, lakini katika mbinu za kocha, mbinu za kocha zimefanyaje? Zimefanya kazi yake. Kwa hiyo sasa tunachokiambia, tusidharau taaluma za watu. Kwa nini tusidharau taaluma za watu? Kocha tumwachieni na taaluma yake, na sisi taaluma yetu ni kuhakikisha watu wanajaa wapi? Uwanjani. Kwa hiyo hili limeshapita, tunaangalia mechi ya Jumamosi. Mechi ya Jumamosi tunakwenda away. Mechi za away nadhani kocha wetu anajua kuzicheza, na away yenyewe bahati nzuri tumeshawaona wale wa Mali walipocheza na Experience Tunis. Tushaona capacity yao, tushaona nani backboard yao ya timu ilipo. Sisi tulikuwa tunajua tukaanzie wapi na tumalizie wapi. All of all, bado tuna imani na kina Mpanzu, bado tuna imani na kina Jim Shaliawa, bado tuna imani na kina Soa, na bado tuna imani na kocha wetu, kwa sababu huyu kocha huyu ndiye aliyetuleta sisi tukaleta ile pira matatu tuliongea nalo mwezi mzima. Kwa hiyo watu wanapomlaumu kocha, wanapolaumu nini, ni kuingilia taaluma za watu, kwa sababu ni maoni yao na mawazo yao, hatutaki kuwakataza, lakini sasa waangalie behind the scene. Simba hii unayosema vibaya leo, Ikiingia robo fainali, hizi klipu zote tumezihifadhi, tutakuja kudili na wewe tukuulize, huyo matatu unayemkataa leo timu ile tunaelekea robo fainali, wewe ni nani? Kwa hiyo wana Simba wakae kimya, ila kutoa nyongo zao ni lazima, kwa sababu nyongo inapozidi ikitumbukia ndani, basi hiyo ni nini? Ni gas. Kwa hiyo ili nyongo itoke ni lazima ifanyaje? Itoke. Na ushauri viongozi wafuate ushauri, na wachezaji baada ya mechi kama hizi wakae waangalie zile clip, wasirudie makosa kama tulivyozungumza. Mechi ya tatu hii, grafu yetu sasa hivi katika 16 bora, grafu yetu ya mechi za kimataifa inashuka baada ya kufanyaje, ya kugrill, kwa sababu sare sare kufungwa. Sijui unaona grafu inavyoenda, inaitafuta zile ilipo. Sasa viongozi wakae grafu waanze kuifanyaje, kuipandisha. Wataipandisha vipi? Wao wenyewe kule kutasmiana, ni nani anayetuzunguka sisi, hata kama ni mtu ambaye ana wadhifa wa vipi, watuletee tu sisi huku, tutajua tutamfanya vipi mpaka atoke. Lakini all of all tutakuwa tunapiga kelele. Wiki hii tumeongea sana, tumefanya hamasa za kufa mtu, tumeaminisha sana watu, lakini kilichotokea ni tofauti. Lakini tunachofanya hivi ni vipi? Kwamba viongozi wetu mkae pamoja, mjue kabisa matatizo ya individual, yani nyinyi wenyewe matatizo yenu, kwani hamna njia nyingine ya kuipeleka mpaka mpeleke kwenye timu? Kama kweli yupo huyo mtu afu tunamfichia, basi itakuwa tunafanyaje? Tunatwanga maji kwenye kinu. Mweke bayana, sisi ndio wanachama, sisi ndio wenye Simba, tutaweza kutoa kemeo zetu, tunaweza kudili nao, tunaweza wakatuondolea, kwa sababu haiwezekani jambo limezungumzwa interior mko watu wawili, afu baadaye jambo hilo hilo unakwenda kulisikia sehemu fulani. Wewe unajua watu walisema ni nani? Kwa sababu niko mimi na wewe, kwa nini lifike pale? Lakini inaonekana kuna kuoneana aibu. Kama tunaweza kuoneana aibu, hatuwezi kuendelea. Hata nchi iliyoendelea yoyote ni lazima ulitumika kwanza mkono mkali. Ndio maana sheria ikasema ni msumeno, yani inakata huku na huku. Kwa hiyo wana Simba kwa pamoja tufunike ya jana, wana Simba kwa pamoja tuangalie mechi tano zilizobaki tunazicheza vipi. Wewe mwana Simba, kama unaona ukicheza hivi timu yako inaenda vizuri, wewe piga. All of all itabakia Simba nguvu moja. There are no another like Simbas.
Shukrani.